Hii ni Daily Talk ya Dr. na Chris Mauki. Daily Talk ya Dr. Chris Mauki. Na mimi ni Dr. Chris Mauki. Nataka nizungumze kitu ambacho kila nikizungumza kinanipa uzito na mzigo sana ndani yangu, na mara nyingine kimekuwa kikinipa machozi, kwa sababu natamani kama kila mmoja anayenisikiliza angeweza kukielewa na kukipata na kukiishi na kukiweka katika mipango yake na tafakari zake, tungebadilisha jamii yetu. Kuna kitu Waingereza wanakiita legacy, au kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa legacy. Legacy. Legacy ni nini? Legacy ni maisha uliyoyaishi na kile kitakachobaki baada ya maisha hayo kuisha. Narudia, maisha uliyoyaishi na kile kitakachobaki baada ya maisha hayo kuisha. Au kwa lugha rahisi, ukishaondoka kwenye maisha haya, nini kitabaki nyuma yako? Hiyo ndio inaitwa legacy. Sasa watu wengi sana ukiwakuta maofisini na kwenye biashara na ujasiriamali, wanakimbizana sana kuwekeza kwenye vitu including pesa na ukwasi, ili waweze kuacha nyuma yao nyumba, magari, mashamba, fedha, dhahabu kwa watoto wao. Lakini naomba nikwambie, the best investment in this planet, the best legacy in this planet, legacy iliyo nzuri ni wewe kutokufa, hata kama umekufa, kwa kubaki mioyoni kwa watu. Unaweza ukawa na vitu vingi, lakini utabaki mioyoni kwa watu wangapi? Ni watu wangapi watakaokukumbuka ukiondoka? Ni watu wangapi watakaozungumza stori zako ukifariki? Ni watu wangapi watakaokusoma ukiondoka? Ni watu wangapi watakaokusimulia ukiondoka? Najua unanisikiliza sasa hivi, naomba nikupe swali au nikuachie swali ndani ya moyo wako. So, I don't know unafanya nini leo au hapa unafanya nini saa hizi, lakini swali hili, utakapofariki, Mungu atakapokutoa pumzi yake akaichukua na ukazikwa, watakaobaki watazungumza nini kuhusu wewe? Watazungumza chema au watazungumza kibaya? Na katika vile wanavyozungumza, ni kwa namna gani watazungumza ambavyo ulifanya kwao? Yaani watakukumbuka kwa yapi? Kwa sababu kuna kuzungumzwa na kuna kukumbukwa. Kuna tofauti ya kuzungumzwa na kukumbukwa. Anayezungumzwa anaweza asiwe na impact kubwa, kwa sababu watu wanamzungumza tu, whether kwa mazuri au kwa mabaya. Anayekumbukwa mara nyingi anakumbukwa kwa mambo mazuri, kwa sababu watu wengi hawapendi kukumbuka mambo mabaya. Sasa kukumbukwa dhidi ya kuzungumzwa, kule kukumbukwa kwa vitu ulivyoviweka mioyoni kwa watu, huku tunaita huku sio kufa. This is not dead. Yani maana yake you are not dead, hujafa, bado unaishi. Na hapa ndipo tunasema tuna maisha ya wakati unaishi na tuna maisha ya wakati umeshaondoka. Maisha ya wakati umeshaondoka yanategemeana na legacy. Nini umeacha mioyoni kwa watu? Kwa hiyo ninakushauri, jitahidi sana katika kila ufanyalo kila siku, acha kitu, acha mbegu katika maisha ya mtu fulani, ili utakapoondoka kubaki na watu ambao mioyoni mwao hautakaa uondoke. Ninakuhakikishia ukiweza kuishi maisha haya, kuna possibility kubwa sana mbingu ukaiona. Hii ni Daily Talk na mimi ni Dr. Chris Mauki.